Nampigia Dudu Baya ya wa brother atuambie tu experience yake ya show ya jana, jamani, ilikuwaje?
Maisema
Ah, Dudu Baya Mambas 24.
nabe
Ah, hongera sana jana, miaka 30 ya Bongo Flava umeweza kaka,
Sawa.
umeweza, umeweza.
Mm.
Ah, experience yako ni ipi jamani kwa tamasha la jana kaka yetu Dudu Baya?
Eh,
Una maoni gani baada ya kumaliza vizuri jana tamasha la miaka 30 ya Bongo Flava?
yaani ishi iliyopo hapo,
Ndiyo.
nimetoka kupigiwa simu na vyombo vingi vya habari. Kuna wengine wameposti nimetukana kwenye channel ya Mai.
Mimi nilikuwa Mlimani City kwenye sound check, kumbe kuna mtu katika moja wa ndani karudi huku Berlin hoteli huku karibu Jangwani Shughuli, kachukua ufunguo wangu reception, akaingia chumbani kwangu. Mimi natoka Mlimani City tarudi hapo, wauliza wale wa reception, ufunguo wangu 601 uko wapi? Wakasema kuna mtu alichukua yuko chumbani kwako. Alifuata nini huyo? Alifuata nini? Hiyo naongea mpaka sasa hapa, niko hapa hotelini hapa, kwa sababu ili tamasha wasanii wote hakuna aliyelala nyumbani kwake, wote tulikutana hapa. Zamani ilikuwa inaitwa Belinda Beach, sasa hivi ndani Belinda Hoteli, sasa inaitwa Sereni, karibu na Lamada hapa. Wote wasanii tuko kambini mpaka sasa hivi. Mtu alifuata nini chumbani kwangu? Unachukua ufunguo wangu reception, alafu mimi natoka Mlimani City, ufunguo wangu hauonekani. Wanadai kuna mtu alichukua ndani mmoja wa ndani. Kwa hiyo siwezi kutembea kwenye tamasha la maadui. Kwa maana 9 kwa hiyo sitaki Wasafi Festival kwa sababu nasafiri na watu ambao ni maadui.
Ah, nimekuelewa lakini wanaonekana
Umeelewa sasa? Na kusema kwamba sasa ni wanawake.
Lakini kaka, pale ni hadharani, huwezi kutamka maneno ambayo hata watoto wakisikia inakuwa hayaleti nidhamu kwenye jamii.
Maimasa, hiyo ndio uongo.
Lakini kaka, mi nilichogundua waandaaji wana mapenzi ya dhati na wewe, na ndio maana
Najua waandaaji hawana kosa kwangu, na walisema, waliwaambia vyombo vya habari, hatuwezi kufuta jina la Dudu Baya ili mtangaze show yetu. Kwa hiyo mimi nimepanda pale, nina hasira tayari, kwa sababu wakati wanaandaa tamasha walizunguka vyombo vya habari wakitaka show itangazwe, lakini vyombo vya habari vyote visema tutangaze show yenu mpaka mfute jina la Dudu Baya. Kwa hiyo mimi pale kupanda nilikuwa na hasira zangu, sio kama kale keupe. Nafikiri Watanzania watakuwa wameshanielewa.
Labda ufunguo ulichanganywa tu kaka. Uligundua nini baada ya kuingia chumbani kwako? Kuna vitu vilipotea?
Hakuna kitu kilichopotea. Mtu anaweza akapuliza kitu chochote. Uwezo wa kufanya show yangu mimi mwenyewe Musoma kwa hela yangu ninao. Uwezo wa kuandaa show yangu Morogoro ninao, hata iwe Chalinze, hata iwe Kigamboni. Kwa nini niwe mnyonge nizunguke kwenye tamasha linalotangazwa na maadui? Kuna matamasha kibao yalishafanyika nyuma, unapanda stejini, DJ kashaambiwa mzimie maiki, nafikiri songe hicho kitu.
Lakini DJ yeye aliyekuzimia maiki, unadhani lengo lake lilikuwa ni nini?
Yaani wewe wa jana
Ndiyo. He.
ndio akakata kwa sababu ilikuwa tamasha live, lakini tufikia hatua tuzungumze ukweli. Hata vitabu vya dini vinasema hawatauona ufalme wakati watoto wanaharibika, taifa linaangamia. Sasa hawa wasanii wakongwe na wote wasanii wote, hata jana tuko mpaka Singa, na wote wako upande wangu, wasanii wote wakongwe wako upande wangu. Nimewaambia mimi niko.
Pengine labda uadui unaosema wewe ni uadui gani? Kwa sababu tumekuona pale live bila chenga kwenye TV zote ambazo unazitaja, tumekuona mwanzo mpaka mwisho.
Sikiliza, mmeniona baada ya waandaji kukataa kulitoa jina langu, si wananielewa?
Okay, pengine labda una uthibitisho, nani alikuambia kwamba hawa wamiliki wa TV hawakuhitaji?
Hii ni Mamba 24 ulipo tupo. Mimi hivi vyombo vyote vya habari Tanzania nina mapandikizi kibao Mamba 24. Kwa hiyo kila kinachozungumza kibaya kuhusu mimi nagewa taarifa, si unanielewa? Na ndio maana wanasema Mamba 24 ulipo adui tupo, Mamba 24 dunia nzima tupo.
Nimekuelewa.
Kwa hiyo siongei kitu ambacho sikijui. Kwa hiyo hata hiyo show niliwaambia wananchi, mimi nitafanya tu ya Mlimani City, huko mikoani nendeni, sitaki.
Pengine unawaambia nini wanamuziki wenzako?
Kwa unasema
Unawaambia nini wanamuziki wenzako kwa sasa baada ya show ya jana?
wasanii wote waliokuwa wako, mwenye kutaka kwenda huko mikoani aende. Mimi sio sheria, ila tulivyokaa usiku baada ya kurudi hotelini, wasanii wote wako upande wangu na wengi wamesema wataki kwenda. Unajua mimi na nguvu sana na wasanii wananisikiliza sana,
Kwa nini hawataki kwenda? Posho ni pesa, niseme malipo mtapewa, utaratibu mzuri huenda utafanyika. Kwa nini mnataka kugomea? Kwa nini?
kwa sababu kuna kauli moja ambayo wasanii wa Kongo wanaipinga. Huwezi ukasema eti tumejitolea kumsaidia Dudu Baya arudi kwenye cheti. Wewe huwezi kunisaidia mimi kurudi kwenye cheti. Ni sawasawa zamani Maimaza Saidi Fella alishawahi kusema nataka nimsaidie Aslay arudi kwenye chati. Huwezi ukazungumza kauli. Tanzania ni stupid promoters, kwa sababu Aslay ana kipaji, wewe ni promoter, kaeni mezani msaini mkataba, win-win situation. Lakini tamasha hili limekuwa kwamba eti kama Wakongo wametolewa shimoni, walikuwa wamepotea. Hizo kauli watu hawataki. Mr. hajapotea, anapiga soko, anapiga Mchizi hajapotea, Jmo hajapotea, lakini uwezo ukaona anasema sema tumefanya tamasha sijui kuwarudisha kwenye chati. Nani unamnyoosha? Hii ni biashara. Jina la Dudu Baya hata nika miaka 10 alipotei, huwezi ukaniambia eti tamasha lako ndio unarudisha mimi kwenye chati. Maana yako ukitumia kauli unataka kuli wewe upate zaidi, mimi nisipate. So umenielewa hapo?
Nimekuelewa. Kwa hiyo hapa unamzungumzia Babu Tale, Madee pamoja na Fid Q.
Ndio maana kauli ya hilo tamasha, hata wakikaa na wasanii, kwa mfano, huwezi ukaandaa tamasha kama hilo ukakaa na wasanii ukawaambia hivi, yoyote leo atakayekunywa pombe hatapanda jukwani. Mchizi Mox sio mtoto, mimi sio mtoto, si ni watu wazima, huwezi ukanicontrol. Kuna wasanii bila kuvuta sauti haitoki. Sasa wewe Babu Tale, kama unyoa hautumii kilevi chochote, kuna wasanii bila simu hakuna vibe. Kwa hiyo limekuwa tamasha kama watumwa, na hiyo kauli ilitolewa na Babu Tale, yoyote atakayekunywa pombe hapandi jukwani. Huwezi ukakontrol watu wazima na familia zao. I am not your son.
Dudubaya, naomba nikushukuru sana. Pengine neno moja kwa waandaaji na wanamuziki wenzako la faraja.
Ni kwamba waandaaji, sina ugomvi nao, lakini usitumie hilo tamasha kunifanya kama mimi unanitoa shimoni. Pili, hatuwezi kwenda Mwanza kwenye show ukaniambia wale wako leo usinywe. Wewe ni nani? Wakati nakuja kwa langu.
Mai TV inabidi tumpigie Babu Tale, yes, ili walau kusikiliza lolote lile kutoka. Ndiyo, salamu alaikum.
Waalaikum salam, heri.
Heri jamani, nilikuwa nampigia Babu Tale azungumze lolote.
Nani?
Mimi naitwa Mai wa Mai TV.
Mai, yani Mai unampenda Tale kumwandama wewe? Hebu pumzika leo shoga yangu, mwache kidogo kalala.
Ah, amelala jamani.
Eh, mheshimiwa hayupo, amelala kwake huko, simu iko Morogoro vijijini huko.
Ah, jamani, lakini maneno anayosema Dudu basi mnayasikia?
Mai tuache.
Yes, aliyopokea ni katibu wake. Basi ni hayo tu kutoka kwangu. Usisahau kututembelea kwenye all digit platform Mai TV.